Tuendelee na kozi ya GUI. Tupo kwenye kutengeneza au kufanya program zetu kutoka kwenye terminal kuziingiza kwenye interface ambayo user anaweza akaitumia. Tunasoma nini leo? Njoo tuongeze leo, njoo tuchukue kitu kinaitwa layout au management ya layout, muonekano. Nataka kupangilia muonekano wa application yako uonekane mandhari tofauti tofauti. Au kwa mfano una lebo zaidi ya moja katika program yako, nataka lebo hii ikae kushoto, ikulia, ikulia, wapi wapi. Tumeona kuna njia tunaweza tukaifanya, lakini kuna njia advanced zaidi ambayo inatumika kwenye upande huo, kwa sababu baadaye utakuja kucheza na buttons na vitu mbalimbali, lazima ujue hivyo vikorokoro. Ndio somo la leo. Tutahitaji vitu vingi siku ya leo. Hapa tuna kitu kinaitwa QLabel, lakini pia tutaongeza vitu vingine. QLabel itakuwepo na vitu vingine, sababu tutatumia label kama mifano. Njoo tuangalie, njoo tuongeze. Tunahitaji kitu kinaitwa QWidget. Angalia kama una vitu vingi unataka kuviongeza sehemu moja, weka mabano. Upo eh? Weka mabano kuanzia mwanzo. Na sisi hapa tuna vitu zaidi ya kimoja. Tutaongeza hapa hapa, kwa tutaweka mabano hapa, tutapiga enter ili tuandike eneo hili. Kwa hapa tutaambia Q, weka bano la pili, kwa umefunga vitu vyako viorodheshe hapa. Mimi nataka niviorodheshe hapa. Kama nataka niongeze kitu kinaitwa, kuna Q widget, tuongeza Q widget. Q widget itafanya kazi gani? Q widget itafanya kazi ya kutuingizia vitu katika layout ambayo sisi tumeitumia. Tutakuja tuone huko mbele. Alafu tuna kitu kinaitwa Q VBox, kuna VBox layout. Huo ni muonekano ambao unaweza kuweka kwenye application yako, vitu vionekane kwa mfumo gani. Na tuna Q pia, tutakuja tuone ndo nini. Tuna QH layout, ni HBox layout. Alafu tuna kitu kinaitwa Q grid layout. Tuna vitu hivyo ambavyo tutavitumia kwenye kazi zetu. Hii ndio mionekano ambayo tunahitaji. Layout maana yake mionekano. Hii ndio mionekano ambayo sisi tunahitaji, yani view. Na hizi ni widget. Nataka tuongezee vitu. Ili kuongeza vitu tutumia hii widget ambayo itakuwa kama ndo katikati kati ya hivi vitu na hii. Ndio nini? Iko hivi. Acha niwashe window. Umeona window? Ilibidi tuchukue button tuiweke hapa au hapa au sehemu yote. Lakini hii window ilivyotengenezwa hairuhusu kubeba vikorokoro. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze mkeka hapa. Tuweke mkeka ambao juu yake ndio tutaweka vitu vyetu ambavyo tunavihitaji kwa mpangilio ambao sisi tunahitaji. Upo eh? Kwa hiyo tutafungua mkeka. Ili tufungue mkeka tutatumia hii widget. Njoo tuanze. Kitu cha mwanzo kabisa tutafungua layout. Hapa tupo kwenye kucheza na muonekano. Kwa hapa tutafungua function inaitwa, fungua function ite jina lolote. Mimi nitaita muonekano kwa mfano, muonekano. Muonekano. Ifunge huu muonekano utafuata settings za class yetu. Kwa itakuwa self, na ili iwe rahisi kuset vikorokoro tumefungua hii function ili turahisishie kuset vitu. Kwa maana yake hivi, hapa tutaambia settings zetu tukiziweka hapa zichukue zitambulike. Kwa ili kumwambia zitambulike, mwambie self dot muonekano. Hiyo function yako ambayo umefungua hiyo. Angalia hii iko kwenye upande wa function, irudishe nyuma hii sky hapa. Kwa muonekano hapo unakuta imekuja, irudishe nyuma. Okay. Kwa hapa ina maana gani? Ina maana hivi setting vitu vyetu vyote vinavyohusu muonekano tutaviweka hapa na vitaraniwa automatically kwa sababu tumeviita kwa kupitia nini kwenye class yetu kuu. Okay. Nini tunaanza? Tunachoanza ni kuweka mkeka ambao utabeba vikorokoro katika muonekano wetu. Sababu hiyo function tumeandika muonekano na inalenga tu kuandaa mandhari. Na hiyo mandhari ili tuweze kuipamba lazima tutumie vitu ambavyo vitabeba vitu juu yake. Ita jina lote ambalo unalihitaji, mimi nitaita mkeka. Kwa hapa fungua variable inaitwa mkeka, mwambie sawa sawa QWidget. QWidget inatumika kuweka vitu juu yake. Yaani muonekano utakaa juu ya QWidget. Hiyo QWidget itakaa juu ya window ya program yako. Okay, hapa tuna vitu vitatu. Tuna window ya program, pia tunataka tuweke muonekano. Sasa muonekano hauwezi ukakaa juu ya nini? Window ya program. Kwa nataka tutengeneze mkeka. Huu mkeka ndio unaitwa QWidget. Kwa hapa nimetengeneza mkeka ambao utakaa juu ya window ya program. Huo mkeka utaruhusu kuweka juu yake mionekano unahitaji mwenyewe. Umenipata? Kwa hapa nimefungua mkeka wangu wa kwanza. Kwa sababu mkeka ni mmoja, sababu ni application ni moja. Nitaambia huu mkeka nisetie kitu kinaitwa self.central. Kuna kitu kinaitwa central widget. Ndio nini? Maana yake huu mkeka nataka uwe ni upachike uwe katikati ya window na vitu vingine. Kwa hapa namuingiza hii central widget, maana yake naingiza imeunganishwa na nini? Na window yetu kuu. Maana nimetumia self kwa maana yake aniwekea kwenye window kuu. Ameniwekea huo mkeka.
Ameniwekea hiyo setting. Hii central widget ndio inaruhusu kuchukua mkeka wako kuingiza kwenye application. Hapa ndio unaunganisha huo mkeka na kwa nimwambia huu mkeka ambao hii variable ya mkeka ambao nimeifungua niunganishie na window yangu kuu. Kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia window yako kuu imeunganishwa na mkeka. Ongeza vitu unavyohitaji katika mkeka wako, ongeza muonekano unaohitaji. Kwa mfano mimi nitakuja ongeza vitu, nataka niweke vitu. Kwa mfano tutatumia label kama mfano. Mimi nitaweka label afu nitaweka muonekano. Upo eh? Sababu huwezi kuweka muonekano bila kitu, huwezi kuona kitu. Yaani mfano sasa hivi hapa umetengeneza njia ambayo inakuruhusu kuweka muonekano, lakini hata kama utaweka muonekano hutaona kitu, kwa sababu muonekano unatumika tu kwenye kupangilia vitu. Vitu vije vimesimama, vimelala, vimeamka, vimekimbia, vinasinzia, umeelewa? Okay. Mimi nitaambia nitengenezee label. Nitaambia label sawa sawa q label itakuwa ni q label. Naikumbuka. Nitaandika jina, nitaambia labda kwa mfano NK1. Of course hii ni self, inafuata window husika. Nataka nitengeneze label zaidi ya moja. Nitaambia label A, hii itakuwa ni label A. Kisha nitatengeneza label 2, hii hapa itakuwa B na hii itakuwa C. Kwa hiyo itakuwa 2 na ya mwisho itakuwa 3. Nimetengeneza label. Nataka hizi label niziweke kwenye application. Pekee hapa kuna set. Hii ni set central, itakuwa ni central. Ni set central widget. Kwa maana yake ifanye hii, huu mkeka ufanye uwe ni sehemu ya kati kati ya window na layout mbalimbali. Upo eh? Okay. Kodi hii sasa hivi niki run utakuta kuna hizo label zimeandikwa. Lakini wewe hapo unaona nini? Mimi hapa naona rangi namba 3. Kwa nini unaona namba 3? Kwa sababu hakuna mpangilio. Kwa maana zote zimeweka sehemu moja, zimerundikana. Ya kwanza na pili na zote zimewekwa sehemu moja. Mimi nataka sana nizipangilie. Hapa ndo inakuja nafasi ya layout. Njoo tengeneze layout. Tengeneze kitu ambacho kitakuwa na uwezo wa kutupangilia vitu vyetu. Katika layout tuna kitu kinaitwa nini? VBox. Kuna VBox hivi hapa, kuna VBox, kuna HBox na grid layout. Zote zinakuruhusu kutengeneza muonekano. Kwa chagua nataka kutumia nini? Kwa mfano mimi tuanze na VBox. Mimi nitaambia VBox. Unaweza kaita box tu sababu ile alichange. Mwambie box ndio nini? Box ni kitu ambacho kitabeba hivyo vikorokoro vyote vya hapo juu na kupangilia zaidi hivyo vitu. Upo eh? Box ni kitu ambacho kitabeba hivi vikorokoro huko juu. Ili box of course lipo kwenye nini? Kwenye mkeka. Kwa ili box of course kwenye Python kuna mzunguko kidogo, kwa sababu kwenye C tunapoweka tu tunakuja tu moja kwa moja na box, hakuna haja kuweka kitu katikati. Lakini kwenye Python kuna kitu tunaweka katikati kabla ya box. Kwa sababu tumetengeneza mkeka, alafu juu yake tumetengeneza tena kama nini? Tumeweka sijui kama roof. Yaani sasa hapa tumetengeneza kana kwamba hii ni marumaru. Ile ya mwanzo kabisa, ile window yenyewe ya mwanzo ilikuwa ni ndo ardhi, yani mchanga. Tukaja tukaweka nini? Tukaweka marumaru. Sasa hivi tunatengeneza mkeka, tunatandika mkeka ambao juu yake ndo tutaweka vitu vyetu ili tule. Sijui umenielewa? Kwa kuna mzunguko fulani umeongezeka. Wakati kwenye C tuna marumaru ishatengenezwa. Sisi tunakuja tu tunaweka mkeka, tunaweka vitu vyetu. Kwa hapa naandika box sasa nini? Nitamwambia hii box iwe ni Q VBox, maana yake iwe VBox layout. VBox ipoje? VBox wanaita vertical, maana yake inakuwa ipo kama mstari. Ipo kimstari. Utaona kwenye vitendo sasa hivi huwezi kuelewa. Okay, nitaweka hapa, nimwambia nifungulie VBox. Alafu ndani yake, ndani ya VBox aniongezee hizo label. Nitaambia box dot add widget. Njoo hapa andika unachokitaka. Mimi hapa nataka label, upo eh? Nimeweka label A, pia maana yake tutaweka label 2, label B na label C. Na label nini? Nini hiyo? Kawaida unaweza kuweka hapa label B, hakuna haja mpangilio sababu kule mwenyewe atapangilia. Njoo tuchukue hii box tuliingize kwenye mkeka. Tutamwambiaje? Tutamwambia mkeka dot set layout. Kisha ambia hilo box yako ambayo umelifungua hapo. Okay, maana yake hapo nimeiweka hii box ambayo ni view of course. Hii view nimeingiza kwenye mkeka wangu. Upo? Njoo tuweke rangi kwanza kwenye hizi label ili tuone vizuri. Kwa sababu sasa hivi ukiwasha, njoo tuirun uone. Zimetokea label, unaangalia ilivyojipanga. Zimejipanga vizuri, umeona zimejiachia. Acha tuweke rangi uone vizuri. Nitamwambia anisetie rangi. Tumesoma kodi ya rangi, si ndio? Kuna kitu kinaitwa label a dot set Inaitwa style sheet. Yep. Sitaweka background tu, nitaambia background color. Utaweka unachokitaka, mimi nitaweka background color ili tuone vizuri. Iwe kwa mfano nini? Tuweke blue eti. Blue na rangi nyeusi haiendi kwa sababu pale mwandiko ni rangi nyeusi. Tuweke rangi yote, no problem. Nitaambia hapa niweke red, niweke red. Wewe mwenyewe utapangilia kwa baadaye. Hapa nitaambia niweke blue na mwisho ataniwekea nini? Green. Kwa maana tumetengeneza nini hapa? Tumetengeneza muonekano wa nini? RGB. Okay. Mwambie run. Njoo tu run uone tofauti. Hapa tumeandika label A ni label B na hii itakuwa label C. Utakuta kuna mabadiliko, si ndio? Kwa hizi rangi zimejipanga kwa mujibu wa nini? Hizi rangi of course, hii ni label. Somo letu hapa ni kwamba tumeweza kuweka label zaidi ya moja kwenye application na kuzigawa kwa kupitia muonekano fulani. Kwa hapa sisi tumefanya label yetu sasa hivi vitu vinaonekana kwa mfumo wa kiurefu. Hii ndio inaitwa vertical. Unaruhusiwa kubadilisha ukamwambia bwana sitaki vertical, nataka iwe H nini, iwe H. H maana yake horizontal, mwambie H, H box. Kwa ukimwambia H box sasa hivi imekuwa nini? Uzuri wa kuandika jina moja box inakuwa unabadilisha hapa tu. Kwa mimi nabadilisha H box, mwambie run. Utakuta kabadilisha muonekano, umeona? Tofauti na mwanzo. Mwanzoni ilikuwa zimepanga hivi, sasa hivi zimesimama. Inaitwa horizontal. Okay. Njoo tuweke grid. Tuna grid, Q grid, tuna Q grid layout. Grid sheria zinazidi. Kwenye grid tuna kitu kinaitwa row, tuna kitu kinaitwa column. Kwa utachagua nataka row ya ngapi, column ya ngapi. Kwa maana hapa hii ni row ya mwanzo na hii ni column ya mwanzo. Upo eh? Kwa njoo hapa na hapa weka. Hapa labda nataka ya pili, pili. Inaanzia 0 ndio maana mimi nasema ya pili. 3 3. Run. Mbona alivyopanga eh? Of course utacheza mwenyewe mahesabu yake alivyo, kwa sababu hapa nilipomwambia nimemwambiaje? Nimemwambia hivi, hii hapa sasa hivi maana yake ina row ngapi? Ina row tatu. Ina column tatu. Column ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa mimi nimemwambia hii ya mwanzo hii ambayo ina rangi nyekundu hii ambayo ndio A of course. Hii ni A. Aniwekee kwenye row ya kwanza ambayo ndio ya kwanza ni hii, umeona? Na column ya kwanza ambayo ndio hii. Ama hii ya pili aniwekee kwenye row ya pili, row ya pili hapa. Nini? Ni row ya pili hii chini kashuka chini, hii ni row ya pili. Tena column ya pili. Kwa hiyo katengeneza muonekano mzuri, umeona? Kama umetengeneza draft. Nikupe test. Unaweza kutengeneza draft. Ngumu kidogo eti. Unaweza ukajaribu. Maana yake hata hapa tayari ushapata muonekano. Tengeneza mfumo wa draft, maana yake inakuwa ni rangi nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe. So lazima iwe draft vidimba vyote sijui vingapi? No. Wewe weka tu hapa nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi. Yaani vidimba kiwe cheupe, kimoja cheupe, kimoja cheusi. Kinachokuja cheupe, kinachokuja cheusi. Masomo yanakuja baada ya hapo itakuwa tena tunaingia kwenye nini? Kwenye action, kwa sababu tumetoka, tumemaliza mambo ya kupangilia pangilia muonekano na kila kitu. Tufanye mazoezi ili baadaye sije tena mtu tumeanza kuweka action, huyu anataka sijui kuweka button 1 anashindwa, mwingine sijui oh button yangu mbona nimekuta iko barazani wakati mimi niliweka juu ya bati. Kwa nini wewe mwenyewe utakuwa ushajua namna gani unaweza ukaseti vitu vyako kama unavyohitaji. Asanteni.